Imezuka katika hospitali ya rufaa ya Embu baada ya mama mjamzito kusubiri kwa siku kadhaa kufanyiwa operesheni ya upasuaji kutokana na ukosefu wa damu katika hospitali hiyo. Hali hiyo ikiwasababishia wakazi wa eneo hilo kujitokeza na kutoa damu kusaidia hali ile, na kushtumu uongozi katika hospitali hiyo kwa kushindwa kutoa huduma muhimu kwa wagonjwa.
Tumefika hapa Embu General Level 5 kwa sababu kuna mgonjwa alikuwa hapa, mama alikuja kufungua hapa na alikuwa tayari kufungua kutoka Saturday, lakini ikakuwa hana damu. Wakasema lazima achangiwe damu ili afunguliwe. Sasa tumejiuliza kutoka Saturday, leo ni Thursday. Hii ni rahisi kupoteza huyu mama na kupoteza hata mtoto. Ndio kama soja nikaita team soja, nikakusanya watu wa team soja hapa hapa Embu, tukuje tusaidie kudonate damu ili tuokoe maisha ya huyu mama na mtoto wake.
Tulikuja kuokoa maisha ya huyo mama na huyo msichana mwenye alikuwa anazaa. Okay, vile soja alituita sababu soja akana roho mzuri sana ya kuokoa. Wale watu wako hapa ni wengi, sio huyo mama pekee mwenye soja amedonetia damu na timu yake, sio huyo mtoto pekee mwenye amedonetiwa damu na soja na timu yake. Kuna watu wengine wako hapo wenye wako na mahitaji mingi.
Kutoka Saturday alikuwa na labor pain, wale wamama wanajua, akawa na uchungu na anafaa kwenda theater. Hakupelekwa theater kwa sababu hakukuwa na damu. Ikabidi sasa mimi nikuje nitolewe damu. Kukuja kutolewa damu, nikakuja nikaambia daktari nakunywa Flagyl. Si Flagyl inakunywa na kila mtu ya mimba. Nikaambiwa mtu akiwa anakunywa Flagyl hawezi peana damu. Mama mwingine tulikuwa na yeye naye alikuwa amendungwa wiki 2 zilipita, akandungwa shindano ya tetanus. Akaambiwa naye mtu akiwa amendungwa tetanus hawezi peana damu. Tulikuwa watatu. Huyo mwingine naye anakunywa dawa za blood pressure. Akawa naye apeani damu.